Nzima ya Simba kwa dakika 90 leo hii ilikuwaje?
Superb. Ukizungumzia performance ya Simba iliyoshinda tatu.
Na Fadlu alifaulu wapi zaidi leo?
Yes, na Fadlu alifaulu wapi zaidi, si ndivyo?
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema Fadlu alifaulu karibia kila kitu mbele ya Amani Josia, kwa sababu ukiangalia walidominate kila kitu. Tunavo analyze, tunavochambua mechi ya mpira wa miguu, tunavotoa tathmini za mechi ya mpira wa miguu ya kimbinu, huwa tunaangazia moments tano ndio unakuwa umeshamaliza ku analyze performance, ndivyo? Unazungumzia timu moja inapomiliki mpira, nyingine inafanya nini, si ndivyo? Hizo ni moments mbili tofauti, lakini kuna zile sub moments ambazo zinatokea kwenye hiyo moments, kwenye hizo moments kuu mbili. Hii baada ya kumiliki mpira ikapoteza mpira ikafanya nini? Hii baada ya kutokuwa kwenye umiliki wa mpira, off possession, ikaugain mpira ikafanya nini? Hizo sub moments pia leo zimetengeneza magoli. Kwa hiyo unaangalia hizo moments nne kuu, zile best moments ambazo ni in possession, off possession zimetengeneza magoli kwenye mchezo wa leo. Sub moments zimetengeneza mchezo magoli. Set plays ndo leo hazijatengeneza magoli, na hizo moments zote zilizotengeneza magoli zimetengenezwa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo hapo ndo unapoenda kuipata superb performance ya Simba, wamedominate kila kitu kwenye mchezo wa leo. Ukiangalia napenda zaidi nitumie matukio remarkable ili kuelezea performance ya Simba kwenye moments zote nne. Moment ya kwanza ni walikuwa wanazuia vipi, unapata kwenye goli la kwanza. Goli la kwanza la Simba, watu wataona zile pasi zilipopigwa watasema Simba ndio ilikuwa inamiliki mpira. Lakini chanzo ni kwamba Simba ilikuwa inazuia vipi? Ndo goli la Jean Charles Ahoua lilipoanzia. Ukiangalia kwa nyakati zile, of course Prison ndo alikuwa na mpira, kwa hiyo alikuwa ashatanua uwanja kama tunavyojua mara nyingi timu ambayo inakuwa in possession inakuwa imetanua uwanja, si ndivyo? Simba ndo walikuwa na press, na ukiangalia walikuwa na press na muundo gani? Muundo ulikuwa huu 4-2-3-1. Na kwa nini walikuwa wana press na 4-2-3-1? Ni kwa sababu Prisons na wenyewe pia walikuwa wanajenga shambulizi. Walikuwa wanajenga vipi shambulizi? Walikuwa wanajenga shambulizi kwa kumtegemea kiungo mmoja wakati Momade Amade. Walikuwa wanamtegemea vipi? Ateba akipress hawa wawili hawa center backs wawili, ina maana hawa center backs wawili wana njia mbili za kupitisha huu mpira. Wanaweza kupitisha kuja kwa kupita njia pembeni kwa kupita kwa Marco Muhilu pamoja na Mwaituka, kwa maana ya tunaita wide progression, ku progress mpira kwa njia za pembeni kwa kutumia fullbacks au kwa kutumia njia katikati. Njia katikati ni ipi? Njia katikati ni kwa kutumia kiungo moja. Kuna nyakati walikuwa viungo wawili, lakini kwenye ile nyakati ya goli walikuwa ni kama kiungo mmoja. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua na yeye alikuwa ameshampress, wakati huu Mpanzu yupo katikati ya Muhilu pamoja na Ucha Sami pia yupo katikati ya Mwaituka pamoja na center back. Kwa hiyo Simba walikuwa wamesha press vizuri. Baada ya kupress vizuri kikasababishwa nini? Ina maana umeshazuia njia za pasi zote kutoka nyuma za Prisons. Unawaforce waende direct, si ndivyo? Kwenye ile kwenda direct, mpira wa kwanza alienda kugombania Kapombe. Alienda kugombania Che Malone. Baada ya kwenda kugombania Che Malone ukawa kama mpira 50-50 sasa kwa Simba. Simba wakaokota wakajibu shambulizi. Shambulizi la kujibu lilimkuta moja kwa moja, kama sikosea alikuwa ni Ateba. Ateba baada ya alikuwa Ateba, Chasambi pia alishaingia ndani, then Kapombe ndo alikuwa anafanya hizi overlap runs. Na ukiangalia kwenye mechi ya leo, moja kati ya sehemu ambayo Simba walikuwa wameiwin, mara nyingi tunajua Simba fullbacks wao wakifanya hizi overlaps, mara nyingi wanataka kuwin hizi zones, si ndivyo?
Yeah.
Half spaces zote mbili, lakini mapana uwanja ili ku stretch up hii defense ya timu pinzani. Lakini kwa siku ya leo Simba walikuwa wanataka kuwin ile eneo nyuma, ni half space, lakini nyuma ya kwenye migongo ya fullbacks ndo sehemu ambapo Kapombe mara nyingi alikuwa na win na anaenda kupiga cross. Ukiangalia baada ya Simba kupiga ile transition, tunaita positive transition, baada ya mpira kuokotwa, kabla hawa hawajarecover kwenye ile shape yao ambayo imebana, Ateba anaokota mpira anampa Kapombe, Kapombe anapiga cross, anakuja anafunga Jean Charles Ahoua ambaye alisha strike eneo. Hiyo unaangalia ni namna gani Simba walikuwa wanazuia, unawazuia kwa force Prisons waende direct, mipira hiyo mingi huko ya kugombania, wajibu shambulizi. Lakini moments ya pili ni moments Simba ndo walikuwa na mpira, si ndivyo? Na moments nyingi ambazo Simba walikuwa wakiwa na mpira, Prison walikuwa wamesha set back, wamerudi kwenye muundo wao na wanakuwa wengi kweli kwenye nusu yao. Kuna nyakati wanazuia na 4-1 4-1, kuna nyakati wanakuwa kwenye 4-5-1, kwa maana Adam Adam mbele, nyuma yake kunakuwa na watu watano, nyuma zaidi watu wanne. Hii shape kwa haraka haraka ingekuwa ngumu kuifungua, lakini Simba walikuwa wanaifungua tu kirahisi. Walikuwa wanatumia kitu gani kuzuia kuifungua kirahisi? Kitu cha kwanza walichokuwa wanakitumia ni kudominate kwanza zile position muhimu, zile channels. Kuna hizi outside channels tunaita kwenye mapana uwanja, flanks.
Lakini baada ya kufungua huku pembeni, ina maana una stretch up. Baada ya ku stretch up, ina maana unapata hizi position, so wameshatanuka. Ina maana hawa wachezaji katikati ya mistari wanapata nafasi katikati ya mistari. Wakishapata, unakuwa umesha dominate half spaces pamoja na flanks zote mbili, then huku katikati ya mistari pia kunakuwa kuna muhimili ambao mbele kuna mchezaji, nyuma yake kuna kiungo mshambuliaji wa kati, then kuna hao watu wawili ambao wanaenda kuconnect hizi za pembeni. Sasa kwenye hii ya kuconnect hizi za pembeni haikuwa tu muunganiko wa wao kupasiana, lakini kubadilishana nafasi. Ukiangalia goli ambalo lilitokea kwenye moment hii ni goli la tatu. Goli lile ambalo lilikuwa ni goli la Ladack Chasambi. Move ya Simba ilianzia huku nyuma. Simba ilikuwa inaanza build up kuanzia huku nyuma. Lengo lao lilikuwa ni nini? Ni kujaribu kama ku stretch up. Of course sio build up. Ilikuwa ni mpira umerudishwa nyuma kabisa, waanzie nyuma. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwa muda ule Prison walikuwa wamebana nafasi. Kwa hiyo ilikuwa hakuna nafasi ya wachezaji wa Simba kucheza katikati ya mistari, si ndivyo? Lakini baada ya mpira kurudishwa nyuma, hata hii kidogo hii depth ya uzuiaji ya Prison iliongezeka. Baada ya hii depth kuongezeka, ilikuwa rahisi kwa pasi moja tu. Waliendeleza shambulizi, wakaona bado njia imefungwa, mpira ukarudishwa kwa Che Malone. Aliona Ateba kapata nafasi. Ina maana bila mpira huu kurudi nyuma tusingeona space. Che Malone akatupa pasi moja tu, ndio ile Ateba akaenda akamwasistia nani? Ahoua. Nani akamwasistia Mpanzu. Kwa hiyo link up plays baada ya kutoka, angalia namna ambavyo wana replace nafasi. Angalia namna ambavyo huyu akija kwenye nafasi ya mwingine, yule anaenda kwenye nafasi ya mwenzake. Kwa hiyo nilipenda sana hichi kitu, na siku nyingine najua Ateba atadaiwa goli ambalo hajalifunga leo. Lakini kwangu mimi niki dig deeper, naamini kulingana na majukumu anayohitajiwa kufanya na Fadlu ameyafanya vizuri, na wakirudi kwenye dressing room zao leo, hata ulizwa kwa nini hujafunga, yeah, of course yes, kuna chances kazikosa, lakini hata ulizwa kwa nini hujafunga, ataambiwa, atapigiwa makofi, ataambiwa umetimiza majukumu yako vizuri. Lakini ilitegemea wachezaji wanabadilishana vipi nafasi. Ukiangalia kwenye ile moment, nafikiri Chasambi, not sio Chasambi, alikuwa Mpanzu ndo alikuwa ameshakuja pembeni, Kapombe ka strike in, afu Ateba kaja kupokea mali, afu kaunganishiwa, kaja kutengeneza kwa Chasambi ambaye amesha strike kwenye box akafunga. Kwa hiyo unaangalia hizi bila kuathiri shape yao, bila kuathiri domination ya hizi zones, hizi channels, wanabadilishana nafasi, wanakuwa na muunganiko, combinations play nyingi, lakini baada ya kucombine hizi combinations play, faida yake ni kwamba sehemu moja mnakuwa watu wengi, lakini pia kuwin position behind, hiyo tunaita positional superiority. Unavokuwa unakuwa na numerical superiority, quality mmewazidi wapinzani kwa uwezo wa kiufundi, lakini pia mnaendelea kupata position behind. Hiyo ni moment ya pili. In possession Simba walikuwa wanacheza vipi? Lakini sehemu nyingine ambayo Simba wamefanikiwa ni ile moment wao Simba wakiwa wanamiliki mpira nyakati nyingi, ambao possession utakuta leo inasoma zaidi ya 70. Ni kwa nini? Kwa sababu muda mwingi walikuwa na mpira. Wakiupoteza mpira pia wanataka tena wawe nao. Ukiangalia goli ambalo walifunga la Elie Mpanzu, goli la pili lilitokana na moment hiyo. Chasambi ndo alikuwa na ECS, alikuwa ni Chasambi alikuwa na mpira, akaupoteza mpira, wakajitahidi kuwin back na alikuwa ni Ngoma. Chasambi baada ya kupoteza ule mpira maeneo haya, baada ya kupoteza mpira maeneo haya, Kapombe alikuwa yuko nje. Baada ya kupoteza mpira maeneo haya Chasambi wakataka kama kujibu shambulizi, lakini kwa sababu Simba walishakuwa na rest defense bora, Ngoma kauwin ule mpira back, akaurudisha kwa Ateba, Kapombe tena aka strike space behind, akamwasistia nani? Elie Mpanzu. Kwa hiyo unaangalia haya magoli yote amepata. Goli la kwanza wamelipata kwenye moment ya wakiwa bila mpira wanazuia vipi. Goli la pili wamepata kwenye moment wakiwa wana counter press wanazuia vipi baada ya kupoteza mpira, kwa sababu muda mwingi walikuwa na possession. Lakini goli la tatu normal move, open build up yao ikoje, open play yao, namna wanavyoanzisha shambulizi kuanzia nyuma na mpaka ku extract position mpaka kufika kwenye goli la mpinzani wanacheza vipi. Kwa hiyo wakisha dominate hizo moments tatu, in possession, off possession wanazuia vipi, kwenye ku counter press wana counter press vipi, inakuwa imebaki ile moment ya mwisho set pieces. Kwa siku ya leo hawakuihitaji sana kwa sababu haikuwa moment ambayo walihitaji sana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema A performance ya Fadlu Davids ilitokea hapo.
Okay.
Yep.